Wakosa sana, najua nawapenda sana. Sasa muda wote napojipata kwamba niko mbali nanyi huwa nawiwa sana. Kwa hivyo pokeeni salamu zangu za upendo, alafu pia mpokee salamu za mahali tulipokuwa juma lililopita. Walituuliza tukifika huku tuwaletee salamu, kwa hivyo mzipokee kutoka kanisa letu la Jomvu. Amen. Basi ni asubuhi ya baraka ambayo Bwana Mungu ametuajalia tena uhai, na tutaenda kuliangalia neno la Bwana kama vile ambavyo ataweza kutuajalia kuweza kufanya siku hii ya leo. Juma lile lililopita, mara ya mwisho radha tulipokuwa pamoja mahali hapa, tulianza mlango wa 26 wa kitabu cha Mwanzo, na tuliweza kufanya vifungu vyetu vitano vya kwanza, ambapo tuliweza kuona matokeo. Najua 6 na 7 tulifanya, lakini kwa kifupi. Katika fungu hili la kwanza hadi lile la 5 kuna mambo yaliyoweza kujitokeza, na moja yapo tuliona njaa iliyoweza kutokea katika nchi ile ambayo mwana wa maagano Isaka aliyoachwa na babaye. Na kama kawaida mwanadamu yoyote, ya kwamba wakati kunapotokezea shida kuna vile ambavyo unaweza kureact. Biolojia ili kwamba iweze kumuelezea mwanadamu kamili, sifa moja ya mwanadamu ni uwezo wa kuweza kusense danger na jinsi ambavyo anaweza kuitikia, how we can respond to it. So in verses 1, Isaac responded to the problem, at least ambayo environment ilikuwa imesababisha, ambayo ni njaa, and his response was he wanted to move, and we saw that he moved south of where he was living. And na tukasema njia hiyo mahali alipokuwa kama akielekea kusini, alikuwa anaelekea Misri, na tuliona alichagua kuitumia njia ile ile ambayo babake aliweza kuitumia mlango ule wa 12, wakati njaa ilikuwa imeipata Kanani, akikimbilia kule Misri. Tofauti na Abrahamu na mwana ni kwamba Abrahamu aliweza kuingia Misri, lakini Biblia imetaja ya kwamba Isaka alipoweza kufika mji wa Gerari katika safari yake, Bwana aliweza kumtokezea. Na hapo Gerari tunapata kwamba anakutana na mfalme wa Gerari ambaye ni Abimeleki, na tukaweza kuona ya kwamba Bwana alipoweza kumtokezea mahali pale, alimkataza kwamba asiweze kuenda mahali alipokuwa amekusudia kuenda. Tukasema kwamba mwana wa ahadi ilimpasa aweze kuishi katika nchi ya ahadi. The son of promise was to dwell in the land of promise. So akabaki mahali pale, na tuliweza kuona ya kwamba ametokezewa na Bwana, na baada ya kutokezewa na Bwana, Bwana anapotokezea anaweza kurestate maagano yale yale ambayo aliweza kumpea Abraham katika mlango wa 12. Na tunaweza kuona mahali hapa tukaona ya kwamba if we could only think theoretically, ni kwamba it was sufficient, or at least God could have ended the promise baada ya Abraham kuweza kuaga, but God did not do so, kwa sababu tunaona kutoka mlango wa 12, when God gave the promise to Abraham, it was for him and his chosen descendants, the chosen descendants of Abraham. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Mungu anayachukua maagano yale yale akiweza kuyapeleka kwa mwana. Na tuliona mlango wa 15 wakati Bwana Mungu alipoweza kufanya maagano na Abraham ya kwamba yeye mwenyewe aliweza kupita katikati ya sadaka zile ambazo zilikuwa zimeweza kutolewa, akithibitisha ya kwamba maagano yale yalikuwa hayana njia nyingine isipokuwa yakaweze kutimia, kwa sababu Mungu ambaye ameingia katika maagano haya ni Mungu mwaminifu. Na moja ya sifa za Mungu ni kwamba yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele. Katika asili yake ya uaminifu, hawezi kuwa mwaminifu leo na kesho hawezi kujikana.
So Bwana anapomtokezea Abraham, sasa tunaiona focus inatoka kutoka kwa Abraham. Mlango huu wa 26 hatumuoni tena Abraham, tunamuona Isaka. Mungu ameanzisha maagano haya, na anapomtokezea Isaka anayarudia maagano yale yale kama vile alivyoyarudia katika mlango wa 12. Tukisoma fungu la 3 na 14, fungu la 3 na la 4, tuliweza kuyaona mambo haya. Mungu anarudia maagano yale, na sasa anayarudia kana kwamba kuyasema kwa Isaka kwamba anauanza mwanzo mwingine na Isaka ambaye ameyapokea maagano haya ya kiahadi. Kwa hivyo sasa itakuwa ni maagano yake Mungu na Isaka yanapoendelea. Lakini fungu la 5 tukaona Bwana Mungu akisema haya. Unaweza ukasoma 3 hadi 5 tukiangalia yale ambayo nimeweza kuyataja kwa muhtasari, alafu tuingilie somo letu la leo.
Kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakupa pamoja nawe, nitakuwa samani, nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki, maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote. Nami nitakifanya imara kiapo nilichomwapia Ibrahimu baba yako. Nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, nami nitawapa uzao wako nchi hizi zote, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia. Kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu, akayahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. So then here is God. He is formally reinstating the promise which he made to Abraham, the father of this descendant. Na tunaona basi Mungu anamwambia ya kwamba nitakuwa nawe na nitakuwa mwaminifu, na anamwambia ya kwamba kama vile Abrahamu alivyokuwa mwaminifu kwangu, basi nami nitakuwa mwaminifu kwake. Na tukayaangalia maisha ya Abrahamu toka alipoitwa na Mungu, mlango ule wa 12, Biblia inaanza na kusema ya kwamba and God had called Abraham. So tuliangalia tulipokuwa mlango wa 12, na tukasema ya kwamba tukarudi mlango wa 11 kuanzia fungu la 24, wakati tunasoma katika angalau katika maneno ya mlango wa 24 ya kwamba Bwana Mungu anamwambia baba yake Abrahamu atoke, lakini kikweli kumbe ni Mungu ambaye alikuwa amezungumza na Abrahamu kwamba akaweze kutoka mahali pale. Sasa tunaingia fungu la 6 na utanisomea 6 na 7. Nafikiria hakuna mgeni ambaye wale ambao hawakuwa na sisi juma lililopita. Kama kunaye basi utaanzia fungu la kwanza, labda wapate mkutadha wa somo hili hadi 15 kama tutawezewa na Bwana kufika mahali hapo. Last time tulikuwa tumesoma yote, but nisomee hadi 15 tu.
Ikawa njaa katika nchi hiyo, bali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahimu. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Filisti huko Gerari. Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia. Kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki, maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote, nami nitakifanya imara kiapo nilichomwapia Ibrahimu baba yako. Nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, nami nitawapa uzao wako nchi hizi zote, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia. Kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu, akayahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu. Isaka akakaa katika Gerari. Watu wa mahali hapo wakamuuliza habari za mkewe, akasema, ni ndugu yangu huyu, maana aliogopa kusema ni mke wangu, watu wa nchi wasije wakamuua kwa ajili ya Rebeka, kwa maana alikuwa mzuri wa uso. Ikawa alipokuwa amekaa huko siku nyingi, Abimeleki mfalme wa Filisti akachungulia dirishani, akamwona Isaka anacheza-cheza na Rebeka mkewe. Abimeleki akamwita Isaka akasema, yakini huyu ni mkeo, Akasema, nisife kwa ajili yake. Abimeleki akasema, ni nini hii uliyotutendea? Labda mtu mmojawapo angalilala na mkeo bila kufikiri, nawe ungalitutia hatiani. Basi Abimeleki akawaamuru watu wote wakisema, amgusaye mtu huyu au mkewe lazima atauawa. Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki. Na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana. Akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi. Hao Wafilisti wakamhusudu. Na vile visima vyote walivyochimba watumwa wa baba yake siku za Ibrahimu babaye, Wafilisti walikuwa wamevifukia wakavijaza kifusi.
Amen. So ilikuwa ni kwa ajili ya muktasari, kwa ajili ya muktadha wa wenzetu ambao hatukuwa nao juma lililopita. So picha kubwa tuko naye hapa ni Abraham. So sasa tutarudi basi fungu letu la 6 na 7 tukianza kuendea fungu baada ya fungu.
Isaka akakaa katika Gerari. Watu wa mahali hapo wakamuuliza habari za mkewe, akasema, ni ndugu yangu huyu. Maana aliogopa kusema ni mke wangu, watu wa nchi wasije wakamua kwa ajili ya Rebeka, kwa maana alikuwa mzuri wa uso.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Bwana Mungu amemtokezea Isaka, ameweza kutengeneza, ameweza kurudia kile kiapo ama maagano aliyoyaweka na Abrahamu, na kisha amemwonya Isaka kwamba asiweze kuenda Misri mahali alipokuwa anaelekea, maana njia ile pana ambayo alikuwa ameifuata, ukiifuatilia katika jiografia inaelekea hapo mbele kuna bahari lile kuu la Mediterranean ambayo angeweza kuvuka. Lakini tunaona mahali hapa kwamba sasa Bwana amemtokezea na amemwambia usiende, na fungu la 6 Biblia inasema maneno haya.
Isaka akakaa katika Gerari.
Amen. And Isaac dwelt in Gerar. This is obedience. Mtu ambaye alikuwa amejipanga na familia yake kuhama, na kwa kutokezewa na Bwana na kwa kupewa neno hili ya kwamba asiende, tunaona mwanamume huyu aliye na familia yake, mawazo na mipango yake yote aliyokuwa nayo anaiweka chini na anakubali kufanya kile ambacho Bwana amemwagiza kufanya. And Isaac dwelt in Gerar. So then anaishi Gerari. Fungu la 7. Msomi wangu nachukua notes na wewe. Sawa.
Watu wa mahali hapo wakamuuliza habari za mkewe, akasema, ni ndugu yangu huyu. Maana aliogopa kusema ni mke wangu, watu wa nchi wasije wakamua kwa ajili ya Rebeka, kwa maana alikuwa mzuri wa uso.
Amen. Sasa ameamua kukaa mahali pale. Ninafikiria katika kukaa kwake hakika kabisa ni kwa sababu Bwana amemwambia asiendelee na safari yake, na ameamua kukaa. Hili tukio la kutokewa na Bwana Mungu ni tukio ambalo linaweza, linapaswa, linafaa, linaweza, lina nguvu ya kuleta mabadilisho katika maisha ya mtu, kama vile ambavyo limeathiri mawazo yake Isaka hapa kuiacha safari yake ya kuenda na kuamua kukaa. Ninafikiria this is a high spiritual experience ambayo Isaka inafaa iweze kwanza kumpa uhakika na kuweza kuijenga imani yake juu ya Mungu huyu ambaye ameweza kumtokezea na kumwambia maneno haya ambayo ameweza kumwambia. Lakini kunatokezea kitu tofauti.
Kunakuwa na matunda tofauti ambayo tukilinganisha the spiritual experience ambayo amekuwa nayo sasa ya kuweza kutokezewa na Bwana Mungu na yale ambayo yanatendeka hapa, vinakuwa vitu viwili vilivyo tofauti ambavyo labda niseme singeweza kuvitarajia kuviona kwa Isaka. Isaka yuko katika mji ule wa Kanani, anaishi katikati ya Wakanani, ni Gerari hii. Na Isaka anatembea na mwanamke ambaye ni mrembo, mwanamke ambaye anapendeza, na watu wanamfuata kumuuliza, Bwana we, tunataka kujua huyu mama, sijui alimuita mama, alimuita msichana, sijui, maana vile alivyo Rebeka mahali hapa si msichana tena, ni mtu ana miaka huko inaelekea 60 kuendelea, lakini umbo lake, kuonekana kwake bado kunatingisha vijana na wanaume wa mji ule, na wanamfuata wanamuuliza. Na Isaka anasema ya kwamba, akasema ni ndugu yangu huyu, maana aliogopa kusema ni mke wangu, watu wa nchi wasije wakamuua kwa ajili ya Rebeka, kwa maana alikuwa mzuri wa uso. Kuna wanaume wenye wameketi karibu na wake zao hapa? Jamani. Babake Abraham, songa karibu na mke wako kwa leo tu, labda utaweza kuendelea hivyo siku zijazo. Naomba uketi karibu na yeye, kwa sababu sijui kama tuko Gerari hapa, kunaweza kuwa kuna ndugu wa Kanani hapa katikati yetu. Ian, songa karibu na mama tafadhali. Bwana anaulizwa mahali hapa, na angalia jibu lake. Jibu lake linasema ya kwamba huyu ni ndugu yangu. Halafu sababu, Biblia inapeana sababu, na sababu yake ni kwamba anaogopa watu wa nchi wasije wakamuua kwa ajili ya Rebeka. Yaani Isaka anajaribu kutuambia nini? Na tuliliangalia jaribu lili hili ndilo ambalo liliweza kumpata Abraham baba ya Isaka akiwa Misri, akiwa ametoroka kwa njaa. Aliulizwa swali hili hili kumhusu Sara, naye akajibu vivyo hivyo kwamba Sarai ni dadake. Yaani katika lugha nyingine Isaka anajaribu kusema ya kwamba kama ni mabaya afadhali yampate Rebeka ila mimi niishi. Huu ni ubinafsi wa namna gani? Mnakumbuka ile hadithi yangu huwa ninawapea hapa mara kwa mara, yale ambayo yalinipata na mimi. Lakini si siku hizi. Saa hii ukijaribu tutaenda ngumi mbaya sana. Eti mke wangu? Hakuna. Hakuna. Wakati huo mimi niliadhibika. Hawa ndugu Bwana aliweza kuwatetea, hawakupokonywa wake. Abrahamu Bwana aliweza kumtetea, mimi sikutetewa na Bwana. Sikutetewa na Bwana siku zile. Lakini ona ule ubinafsi, but tuondoe kama ubinafsi, tuilete kwa maisha yetu tu. Mtu huyu ambaye amekutana na Bwana Mungu, kunapasa kuwa na tofauti. Hii inapasa ijenge imani yangu ya kwamba huyu Bwana ambaye ameweza kunitokezea na akaweza kuongea na mimi, yeye ambaye ameniambia nikae hapa, yamkini ana uweza wa kuweza kukikamilisha kila alichokianzisha ndani yangu. Kama ni Bwana Mungu ambaye ameniambia nikae hapa, ninaweza kumwamini juu ya ulinzi wangu, juu ya ulinzi wa chochote kinachonihusu. Maana Bwana ni Bwana mwenye nguvu. Lakini hivi ndivyo ilivyo hata Wakristo, sisi ambao tumeokoka tu, sisi ambao tumeweza kuvionja vipawa vya Roho Mtakatifu, hata sisi nasi tunajipata Tunachelea. Ni wangapi wameweza kudanganya ili kwamba wapate kazi? Ni wangapi wameweza kudanganya ili kwamba iwe sawa kwao bila hata kuangalia madhara yale ambayo uongo wao unaweza kusababisha katika ufalme, katika maisha yao ya baadaye? Isaka anadhihirisha udhambi wa mwanadamu katika hili. Na hii ndiyo safari yetu ya imani. Tunapoendelea katika maisha yetu ya wokovu, mara kwa mara tunajipata tunachelea kama vile Isaka ambavyo amekuwa na experience nzuri na Mungu na baadaye anajipata katika hili. Lakini jambo hili si jambo la kuigwa. Inapaswa tuweze kumwamini Mungu kama vile ambavyo katika neno lake alimwambia asiende na akakubali kutoenda. Angeweza basi kumtwika Bwana fedheha yake ya kwamba Bwana, mahali niko katika nchi na mji wa watu ambao hawakuamini. Inawezekana ya kwamba kwa kuwa mimi ni mgeni waamue kuweza kunifanyia mabaya kwa kumchukua mke wangu. Bwana, ninauliza ulinzi wako juu yangu na juu ya mke wangu na vyote vilivyo vyangu. Lakini tunapata ya kwamba mambo haya yameweza kutokezea. Fungu la 8 hadi 9 sasa. Na jambo hili la Isaka jamani si jambo la kuibwa kama vile ambavyo nasisitiza, lakini inaweza kuleta shida maisha ya baadaye ya ndoa. Kama Bwana sasa asingetokezea kuweza kumtetea, angekuwa na lipi la kumlaumu mke wake? Twende fungu la 8 na 9.
Ikawa alipokuwa amekaa huko siku nyingi, Abimeleki mfalme wa Wafilisti akachungulia dirishani, akamwona Isaka anachezacheza na Rebeka mkewe. Abimeleki akamwita Isaka akasema, yakini huyu ni mkeo, mbona ulisema ni ndugu yangu huyu? Isaka akamwambia, kwa sababu nalisema, nisife kwa ajili yake.
Soma na 10.
Abimeleki akasema, ni nini hii uliyotutendea? Labda mtu mmojawapo angalilala na mkeo bila kufikiri, nawe ungalitutia hatia.
Amen. So Isaka amefanya yale ambayo ameyafanya, na niliweza kusema juzi hapa kama onyo tu ya kwamba ni kweli kwamba katika Biblia hatuoni somo ambalo linaweza kutuambia kwamba kuna generational curses, but tunaona ya kwamba tabia za watu zinaweza zikajirudia. Ni kwa sababu huenda watu hawa wameweza kulelewa katika mazingira pamoja, na tabia hii inalelewa katika mazingira yale yale ambayo Abrahamu aliweza kuyaishi, tunayaona yakiweza kufuatiliwa. Na usiiti hii kama laana. Haya ni maamuzi ambayo mtu anayafanya yeye mwenyewe, kwa sababu alikuwa na uwezo wa kuweza kuamua kusimama na mkewe, kuweza kumtetea. Abrahamu katika uongo wake akidanganya juu ya Sarai, alisema ya kwamba this is my half sister, which is true. Isaac didn't have that advantage. Should I say Isaac was worse than Abraham? But anyway, hawa watu wawili hakuna mmoja aliye mzuri. Wote nia yao ilikuwa ni kudanganya. Nia yao haikuwa ni kusema kwamba huyu ni dadangu. Tukimfuatilia hata Isaka tutajua ya kwamba Rebeka mahali ametoka, babake Rebeka na babake Isaka ni mandugu. Kwa hivyo kuna weza kuwa na ni ubinamu ule, ni mabinamu watu hawa. Lakini mbali na ubinamu uliopo kati ya Isaka na Rebeka, ukweli ni kwamba ni mke wake. Na hicho ndio kitu ambacho alikuwa anakificha. Lakini kama vile ambavyo nimesema ya kwamba katika maisha ya mwamini, it is possible for an event of great spiritual A spiritual promise and blessing to be followed by sinful confidence in self. Let us shift our eyes away from Isaac. Let us look at Peter, for example. Peter in Matthew chapter 16, when Jesus wanted to know, Yesu alipotaka kujua watu wanasemaje huko nje kumhusu, ni yeye ambaye katika uwezo wa Roho Mtakatifu aliweza kujaliwa na Bwana kuweza kumnena Kristo ya kwamba wewe ni Masihi, mwana wa Mungu aliye hai. Lakini ni yeye huyo, baada ya hapo tunaona Peter anatumiwa kuwa mjumbe wa shetani kuweza kuipinga safari yake Kristo kuweza kuelekea msalabani, akiweza kumkemea Kristo ya kwamba asiseme hivyo ya kwamba atakufa. Ni huyu huyu ambaye kwa kuenda kuhojiwa na mwanamke, sijui kama yule kijakazi alikuwa ni mwanahabari, aliyeweza kumhoji Petero kumuhusu Yesu, Yesu akiukwea msalaba, aliyemkana mara tatu. But this is a man who had just had a great experience, spiritual experience of revelation. Katikati ya 12 waliokuwa pale, Bwana alimpendelea mtu huyu kuweza kumpa ufunuo. Lakini Biblia pia inatuonya katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 10 fungu la 12 ya kwamba yeye ajidhanie kuwa amesimama, aangalie sana asije akaanguka. Brothers, when we have what I would prefer to call it a spiritual experience, the manifestation of God kwa Isaka inaweza ikajenga ujasiri mwingine ndani yetu. Aidha tukaanza kujiona tuko kiroho sana kuliko wengine, tukajidhani ya kwamba sisi tumesimama sana. Lakini Biblia inasema, unaweza ukatusomea hapo 10:12 wa Korintho wa kwanza.
Kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama na aangalie asianguke.
Tuangalie sana ule wakati tunaweza kuona ya kwamba nimetoka kufunga siku 7, mimi niko sawa, niko na nguvu kuliko mtu mwingine. Hapana, isiwe hivyo. Isaac had a great experience than kufunga siku 7. God appeared to him. Nilisema kwamba we don't know in which manner did God manifested himself to Isaac. At least we have an account of Abraham in chapter 18. He appeared to him in the form of two angels and the other man ambaye tunaassume kwamba alikuwa ni Yesu yule mtu wa tatu. But hapa haya yanatokezea. So fungu la 8, Isaka amedanganya fungu la 7 na fungu la 8 nasema ya kwamba ilipokuwa akikaa amekaa huko siku nyingi, Abimeleki mfalme wa Filisti akachungulia dirishani akamwona Isaka anacheza cheza na Rebeka mkewe. Abimeleki akamwita Isaka akasema, yamkini huyu ni mkeo, mbona ulisema ni ndugu yangu huyu? Isaka akamwambia, kwa sababu nalisema nisife kwa ajili yake. Sasa hatujui ni siku ngapi. Imagine huyu mzee, na sijui sasa, sijui mambo mengine yanakuwaje, kwa sababu wakati huu wana wa Isaka walikuwa ni watu ambao wanaelekea miaka 30, hawakuwa watoto tena. Imagine nisikie babangu anadanganyia mamangu ya kwamba ni dadake. Sasa shida ya wanaume ni moja, wakisikia hivi watatake side na baba yao. Hii ndio hatari ambayo wako nayo wanaume, watataka kutetea. Sijui kama wao wangesikia mama yao Rebeka akidanganya ya kwamba Isaka ni ndugu yake, si mume wake, kama watu wangekula ngumi hapo. Nafikiria hivyo ndo wanaume wameweza kuumwa na kuwaza. Lakini imagine haya mambo ambayo anayasema. Sasa Biblia inasema amekaa miaka nyingi, na tutaona tunapomalizia mlango huu, tunamalizia Biblia ikiweza kutaja miaka halisi ya Esau, na Esau anatajwa ya kwamba alikuwa na miaka 40. Kwa hivyo kama Esau ana miaka 40, Inawezekana ya kwamba Isaka alioa akiwa na miaka 40. Alikaa miaka 20 kabla ya kupata, hiyo ni miaka 60. Amekuja kuzaa. Kwa hivyo Isaka ana miaka 100 hapa. Na katika miaka 100, mzee wa miaka 100 bado anadanganya. Kumbe ni kweli kwamba miaka haileti hekima. Hekima hutoka kwa Bwana. Yakobo anasema hivyo katika mlango wa kwanza fungu la 5 ya kwamba ikiwa kuna yoyote kati yenu ambaye amepungukiwa na hekima, aiombe kwa Bwana ambaye huipeana bila kubagua. Miaka haileti hekima, hekima inatoka kwa Mungu. So na amekaa miaka hiyo akajisahau. Alipojisahau, unajua hata nyinyi vile umekaa hapa, sijui, nafikiria hata mtaanza kunipangia mimi na mke wangu, na sisi tuanze tunakaa tukiangalia hivi, kwa sababu tukiwa hapa nyinyi huwa mnatuangalia sana huko. Kuna wakati hapa mnanongonezeana. Sasa Bwana ameishi akajisahau, alafu alipojisahau akasahau kwamba amedanganya. Na hii ndio shida ya uongo. Uongo hauwezi ukaufisha kwa muda mrefu. Akajisahau, na alipojisahau Biblia inataja ya kwamba mfalme akachungulia kwa dirisha na akaona dogo anarukaruka na mke wake anacheza cheza. Abimeleki akaangalia, akaona hii michezo si ya ndugu na dada. Hii michezo hii ni zaidi ya ndugu na dada. Huyu ni mtu na mke wake huyu. Sijui kama alikuwa anashumiana ama alikuwa anafanya nini, sijui. Lakini hiyo michezo alikuwa anacheza hapa haikuwa michezo ya utoto. Hapana, haikuwa hii, haikuwa lenga lenga hii. Abimeleki akajua hapana. Akamuita akamwambia, we bwana we. Abimeleki anamuita Isaka fungu la 9 na anamwambia, yamkini huyu ni mke wako, mbona ulisema ni ndugu yangu huyu? Isaka akapeana jibu lake kiwete. Abimeleki anarudi fungu la 10 na anasema, Abimeleki akasema, ni nini hii uliyotutendea? Labda mtu mmojawapo angalilala na mkeo bila kufikiria, nawe ungelitutia hatiani. Sasa hata kuangalia maneno ya Abimeleki. Abimeleki ni mfalme wa Wakanani. Ni watu ambao si wa imani ya huyu Myahudi. Angalau katika maneno ya mlango wa 14 tulivyoona Abrahamu akiitwa kwa mara ya kwanza Myahudi, mtu aliyevuka kutoka upande mwingine. Na hawa ni watu ambao wana maagano ya kiungu. Abrahamu anatembea na maagano ya kiungu. Lakini sikiza, Abimeleki anasema ingetokezea kwamba bila kujua mtu yoyote akalala na mke wako, ungeweza ukatutia, ungekuwa umetutia hatiani. Yaani hata hao watu wa mataifa walikuwa wana nidhamu na wana maadili ya kujua ya kwamba haipaswi mtu yoyote kuweza kulala na mwanamke mwingine, ni hatia. Ila ilikuwa nikiangalia sheria za Kenya, kama uzinzi ni hatia. Nikapata sheria za Kenya, uzinzi si hatia. Wakenya wanaweza wakazini vile watakavyo. Unaweza kulala na mwanamke huyu, kalala na mwanamke huyu. Hakuna mahali sheria ya Kenya itaweza kushika na ukushtaki, kupeleka gerezani na ufungwe kwa kuwa umelala na mwanamke mwingine. Hapana. Lakini watu hawa ambao hawakuwa wamemjua Mungu bado wanajua ya kwamba kulala na mwanamke mwingine ni hatia. Na vile ambavyo Abimeleki anaielezea ni kwamba ni hatia ya kilaana kwa taifa zima, ya kwamba sisi sote tungeweza kulaaniwa, kwamba habari za zinaa, wapendwa, hata dunia ambayo haijamjua Mungu katika kupotoka kwake, hata wale wanaofanya zinaa wanafanya wakijua hakika si jambo la sawa. Ndio maana wanafichana, wanajua si jambo la sawa. Hapa Kenya si hatia, lakini uzinaa inaweza ikamsaidia mtu wakati anajaribu kutafuta kama ni talaka katika mahakama.
Kama utakuwa na evidence, thibitisho ya kwamba mke wako alilala na mwanamke mwingine ama mume wako alilala na mwanamke mwingine, inaweza likatumiwa hiyo katika mahakama ya Kenya kuweza kukuruhusu wewe kupata talaka. Ila hairuhusu sheria ya Kenya kwamba useme ninahisi, ninadhani ya kwamba mke wangu ama mume wangu analala mke. Hayo hayawezi kushikilia mizani katika mahakama ya Kenya kuweza sitaki kuendelea huko, lakini hivyo ndio sheria yenu ya Kenya inaweza kusema wa Kenya. Mimi ni Myesu. Sasa sheria yangu ya Myesu hainiruhusu hayo. Wewe kama ni Mkenya sawa, mimi ni Myesu. Abimeleki anasema ya kwamba ungetutia hatiani. Na Abimeleki anafanya hivi kwa sababu ya kukinga taifa lake. Alikuwa ni kiongozi huyu, kwa sababu ya kulikinga taifa lake ya kwamba watu wasiweze kuingia katika hatia ya namna hiyo. Mara moja kunakuwa na mbiu ya mgambo inalia na watu wote wanajulishwa katika taifa lile ya kwamba jameni, ijulikane kutoka leo ya kwamba huyu mwanamke mzuri ambaye tulimuona na akatuvutia ni mke wa mtu, na mwanamume yeyote walio mabaradhuli katika nchi hii msidhubutu kumchukua mke huyu kwa sababu ni mke wa mtu. 11 hiyo.
Basi Abimeleki akawaamuru watu wote akisema, agusaye mtu huyu au mkewe lazima atauawa.
Amen. Napenda huyu mfalme hata kama hajaokoka. Kama tunaweza kuwa na sheria kama hii hapa Kenya, agusaye mke wa mtu. Mbona umeniangalia sana? Oh. Anyway, but hiki ninataka kusema, kama watu wasiomjua Mungu bado wanaweza kuwa na high moral standards, sembuse walokole, sembuse wanaoitwa kwa jina la Bwana. Bwana anatutaja kwamba sisi ni watu wateule, sisi ni watu wa familia ya kikuhani, kwa sababu Kristo ni kuhani wetu mkuu anayetuombea kwa Baba hadi sasa. Sembuse sisi kama ulimwengu uliopotoka na dhambi, lakini hata wenye dhambi hao wanajua ya kwamba kuweza kuyatenda haya, hili ndilo kuu katika zinaa, kwamba katika kufanya zinaa umeidharau amri ya Mungu ya kuwa na mke wako. Umemdharau mwanaume mwenzako ambaye amejitolea kumchukua mke huyu. Umedanganya wewe. Wewe ni mwizi. Fungu la 13 na 15 hadi 15, kama Bwana atatuajalia kufika hapo.
Na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana. Akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi. Hao Wafilisti wakamhusudu. Na vile visima vyote walivyochimba watumwa wa baba yake siku za Ibrahimu babaye, Wafilisti walikuwa wamevifukia wakavijaza vifusi.
Amen. Kabla tufike hapo, samahani, nimeona katika noti zangu kuna kitu ilikuwa na kipita hapa. Katika majadiliano haya yaliyoko kati ya Abimeleki na Isaka, ona mtu ambaye hajaokoka akimkemea mtu ambaye ameokoka. Sisi watu ambao tumeokoka, nataka tujue hili. Hawa watu unaowaona hapa nje, ambao nawaona siku zingine wameweza kushikilia mboko yao, wakivuta mnazi wao na bia zao, wakilewa, yani kwa lugha nyingine, ambao unawapata wakivutavuta hata bangi, wana kiwango cha uadilifu ambacho wanajua Mkristo anafaa kutembea nacho. Na ukifanya hivyo watakuuliza na umeokoka. Siku zingine nilikuwa nimeteremka hapa chini, nilikuwa nimetumwa na mke wangu kuenda kuleta mboga. Basi mnaanza kuniangalia na macho hivi, kumbe unatumwa na mke wako, si ni wangu. Sasa akinituma shida ni nini? Sasa nikafika pale kwa bucha na nikapata kuna mjadala. Kuna watu hawajaokoka lakini wana mjadala. Kuna mwenye hajaokoka na mwingine ni Muislamu. Lakini huyu ambaye najua hajaokoka ni kijana tu mwizi mwizi hapa mtaani, hata najua ni mwizi mwizi. Lakini sasa afika pale anatetea ukweli wa Biblia ambao hata haujui vizuri, lakini alipomeona nimefika na hata mimi sijui kama ananijua, akaniambia, "Hey, pastor huyu amefika hapa. Pastor, hebu tuambie." But ni mkora, namjua ni mkora, tabia ya kunyang'anya kanya watu vitu hapa. But anajua kwamba mimi ni pastor. Na anajua kile ambacho napaswa kukisimamia inapofika mambo ya imani. Ni aibu sana kwamba mtaifa aweze kukemea wewe kwa sababu umetenda visivyo. Siliwaambia pale kazini ile wanapitia nikifanya kitu unasikia, na wewe si ni pastor. Ni aibu wewe uliye nuru kuweza kukemewa na giza. Inapasa hiyo giza vile ambavyo huwa inatoroka yenyewe katika ujio wa nuru, kukaa kwako katikati ya watu kuweze kuwaelimisha watu kumhusu huyu Mungu. So sasa basi 12 hadi 14 tumesoma. Biblia inataja sehemu nyingine, na nafikiria muda wangu umeniacha. Naona nikomee hapo kwa sasa, kwa sababu hili nalo lianza lingenibidi nisukume sukume mpaka mbali, japokuwa sijui kama nimefikisha muda wangu hapo. So nichungulie hapo uone hiyo video imefika dakika ngapi sasa. So 12 na 14 Biblia inataja, ukiigusa tu hivi utaweza kuona time. Then Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja, Bwana akambariki. Na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana. Akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi hao, Wafilisti wakamhusudu. Sasa yuko Gerari ambako amejipata mahali pale kwa sababu anaikimbia njaa ambayo imeupata mji wake aliokuwa Beersheba, mahali alipoweza kuachwa na babake. Na Bwana amemwambia abaki, na akabaki. Na alipobaki akaamua kupanda, na alipopanda Biblia inasema akafanikiwa sana, akavuna mavuno mengi sana. Actually mavuno yake yalikuwa 100%. Kama alipanda tembe moja, kila tembe iliweza kuleta faida, akapata mavuno mengi. Linatuambiaje jambo hili? Mnamjua yule baba Myahudi ambaye aliweza kuitoroka nchi yake kwa sababu ya njaa, na alipotoroka akakimbilia nchi ya Moabu ili kwenda kukitafuta chakula. Wakati mwingine suluhisho ya tabu tulizonazo hazihitajiki tuondoke mahali tulipo. Nakumbuka mfalme mmoja alikuwa mgonjwa. Nafikiria ni vitabu hivi vya wafalme, sikumbuki ni wapi, lakini habari hii naikumbuka. Na alipokuwa mgonjwa akaamua kutafuta msaada, na akawatuma watu wake waende nchi ya watu wengine wasipoamini, ya Moabu pia nafikiri, kuenda kutafuta msaada kwa mganga. Na walipokuwa wakielekea njiani wakakutana na nabii Eliya. Eliya akawauliza na aliwaambia maneno haya: hivi mfalme ameona ya kwamba Hakuna Mungu katika nchi hii awezaye kumponya mpaka aende Moabu kwa waganga kuweza kuuliza. Wapendwa, Isaka mahali ambapo njaa ilikuwa imeweza kupata mji, alipoweza kubaki kwa kuwa Bwana amemwambia abaki, na alipopanda Bwana alimfanikisha mno. Hauhitaji kubadilisha mwanamume mwenye pesa ili kuweza kufanikiwa katika ndoa yako. Hauhitaji kutafuta mchumba ambaye yuko na magari ili kuweza kufanikiwa katika maisha yako. Kama Bwana akikupa yule aliye wako, kuna ufanisi tu mahali pale. Msaada wetu, tudiriki kusema kama Daudi anavyosema ya kwamba naliyainua macho yangu nikaitazama milima, nione msaada wangu unatoka wapi. Lakini hata licha ya kwamba milima iko juu, akajua ya kwamba si katika milima msaada wake unatoka. Daudi anasema msaada wangu unatoka kwake Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Tunaweza tukamwamini Mungu kiasi hiki ya kwamba msaada wa mafanikio yetu unapatikana kwa Mungu, ya kwamba hatutahitaji kuzitumia njia zisizo za sawa ili tuweze kufika mahali pa sawa, ya kwamba Bwana anaweza kutufikisha mahali pa sawa hata kama si sasa hivi, kwa wakati wa Bwana alioamrisha hayo yanawezekana. Isaka alipaswa kuyafanya haya yaliyoko katika waraka wa Petro wa kwanza mlango wa 5 fungu la 7 ukianzia fungu la 6.
Waraka wa Petro wa kwanza mlango wa 5 kuanzia fungu la 6. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fedheha zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu.
Kuna kitu kinachohitajika, na Petro akiwaandikia wapendwa fungu la 6 anawaambia ya kwamba jinyenyekezeni, kule kuweza kuacha mawazo yangu na kuweza kumtumainia Mungu, huko ni kunyenyekea. Kile ambacho Isaka alifanya katika fungu lile la 6, kuweza kukaa Gerari, kwa kuwa Bwana amefanya, alijinyenyekeza chini ya mkono wa Bwana. Bwana amenena, inanipasa niweze kutii. Na kwa sababu hiyo basi fungu la 7 inasema tukaweze kumtwika yeye fedha zetu zote, maana anatujali. Baada ya kuweza kulitii neno la Mungu, turudi kwake Mungu kwa maombi. Bwana, tumetii kufanya kile ambacho umeniagiza niweze kufanya. Ninaomba Bwana unisaidie kukutana na mahitaji yangu. Na kama Mtume Paulo anavyosema katika Wafilipi mlango ule wa 4:19 ya kwamba na Mungu wangu atayajazeni mahitaji yenu katika utajiri wa utukufu wake. Bwana ni mwaminifu mno, yeye aliyeianza aianzaye kazi njema ndani yetu shati ailete katika utimilifu wake. Ninawaalika asubuhi hii ya leo wale ambao tumeweza kuokoka ya kwamba tuweze kuweka imani yetu kwa Bwana. Wale ambao hatujaokoka hatuwezi tukaupata msaada wa Bwana. Unaweza ukatumia njia za hila kuweza kufanikiwa, ila hilo si la sawa, si haki kuweza kufanya hivyo. Ya haki ni kwamba nakualika katika Bwana ili ukaweze kuwa mrithi wa ahadi na baraka hizi ambazo Bwana amewaahidi wale wampendao, ukaweze kujiunganisha na imani hii ya Kristo, ukaweze kumwamini Kristo kuwa kwake tunaweza kushinda na zaidi ya kushinda. Father God, we are so grateful for your word. Thank you for speaking to us this morning. Help us, O God. You have reminded us, you have rebuked us. Some of us have wavered in the faith, and Lord, you have considered other means which are not godly. Help us, O Jehovah God. You have brought your word. It is a rod that is meant to lead us. So guide us now today through your word, O God, that you have spoken to us so powerfully. Help those, O God, that have never come into the saving faith, that Lord, you may convict them through your word to To put their trust and faith in you, our Lord who died and resurrected. In Jesus' mighty name this we pray, trusting. Amen, amen, amen. May God bless you.